Mtazamaji, leo ni siku ya kimataifa ya wanyama na ningependa kumzungumzia mnyama huyu ambaye unamwona hapo, unamfahamu vizuri sana, mbwa ambaye anakulinda na kukutunza pale nyumbani. Je, unafahamu kwamba mbwa anajua hisia zako? Utafiti unasema kwamba ukiwa mgonjwa mbwa atajua. Ukiwa huna pesa na una msongo wa mawazo, mbwa anajua. Kwa hivyo ukiona akikutoroka anajua kwamba una hasira kwa sababu umekosa pesa. Na pia ukiwa na njaa mbwa anajua. Tatizo lolote ulilonalo mbwa anaweza kujua ukiwa sawa na ukiwa hauko sawa. Kwa hivyo tafadhali mtunze huyu mbwa, ana manufaa mengi sana. Kesho nitakuwa nakueleza mengine ya ajabu sana kuhusiana na mbwa. Ulijua hivyo, Sarafina?
Hamna. Kwa hivyo mtu akikosa pesa alafu ampe mbwa supu peke yake bila mifupa.
Ukitembea tu mbwa akikuona na msongo wa mawazo anajua kwamba hapa kama sio kukosa pesa kuna kitu ambacho kinamuumiza huyu mwenzangu.
Aha, imenikumbusha mbwa wetu wawili, mmoja anaitwa Vincent, mwingine anaitwa Shadow.
Ala. Kweli kabisa, tutaendelea na mengi zaidi kuhusiana na mbwa hapo kesho. Basi asante kwa kutazama Darubini kwa leo. Naitwa Bonnie Musambi, uwe na usiku mwema.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Kuwa na usiku usio na bughudha.